Ya kwamba Mungu anajua hali yangu na amenipa siku ya leo.
And He has given me today. I have a word to say.
Nina neno la kusema leo ni siku ambayo Mungu amefanya kufurahi na kufurahi katika hiyo siku.
This is the day that the Lord has made to rejoice and to be glad in it. So what is your measures of faith today?
Kwa hiyo kipimo cha imani ni nini siku ya leo?
Because God will meet you
Kwa sababu Mungu atakutana na wewe katika hiyo hali ya imani yako.
at the point of your faith. That is why Proverb is saying,
Ndio maana Mithali anasema jinsi mtu anavyofikiria ndivyo alivyo.
Proverb, as a man thinketh, so he is. God will intervene in a situation when you think will intervene.
Mungu anaingilia hali wakati unafikiria ataingilia, na kwa kweli Mungu ataingilia hiyo hali yako.
Indeed, God will intervene. When you think God will give you a job,
Ukifikiria kwamba Mungu atakupa kazi, bila shaka atakupa hiyo kazi.
indeed will give you a job. When you believe and you think that God will supply to my needs, indeed, He will supply.
Ukiamini na ukifikiria ya kwamba Mungu atakupa kulingana na hali yako, mahitaji yako, for sure atakupa kila kitu.
So what is your measure of faith?
Kwa hiyo kipimo cha imani yako ni nini?
Yes, you are in the church.
Ndio upo kanisani, ndio upo unasikiliza ibada, lakini kiwango cha imani yako ni gani?
Yes, you are listening to the sermon. But what is your level of faith? Are you doubting God?
Je, unashuku Mungu katika hiyo hali unayopitia, katika hiyo hali ambayo inakusibu sasa,
In that challenge that you are here, in that situation that you are, in that difficult you are,
katika hiyo hali yako ngumu, kipimo cha imani yako ni nini?
what is your measure of faith? Because that is where God will meet you.
Kwa sababu hapo ndipo Mungu anakutana na wewe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Kipimo cha imani.
The measure of your faith.
Mungu atakutana nawe, atakusaidia kulingana na kipimo cha imani.
God will meet you. He will help you according to the measure of your faith.
Ukiwa na imani ya kwamba anaweza,
When you have faith that he is able, for sure he will.
kwa kweli ataweza. Ukiwa na imani atakutengenezea njia,
When you believe that he will make a way where it seems to be no way,
hata mahali pale hapana njia, kwa kweli Mungu atafanya njia.
for sure he will make a way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Our God is not weak.
Mungu wetu si Mungu mdhaifu.
Our God is all powerful.
Mungu wetu ni mwenye nguvu.
Our God, Mungu wetu haufai mwambie chochote kile.
Our God, you can tell him everything.
Anaelewa na kila kitu.
He understands everything.
Paulo anasema ya kwamba Mungu kulingana kipimo cha imani yako atakusaidia.
Paul says, God, according to the measure of your faith, he will help you.
And you see also he's using the word don't think above, usifikirie zaidi.
Yeah.
Bible says, do not think of yourself more.
Don't think above. Biblia inasema usifikirie kwamba wewe ni zaidi.
Faith is not about thinking about your strength.
Imani si kufikiria juu ya nguvu zako.
Faith is about thinking about God who loves us.
Yaani imani ni kufikiria kwamba Mungu anatupenda.
Faith is not about thinking what people are saying about your life.
Imani si kufikiria jinsi watu wanavyosema kulingana na kuhusu maisha yako.
Faith is thinking what God says about your life.
Imani ni kusema Mungu anasema nini kuhusu maisha yako.
When you are sick, it's not about how doctors are thinking about the sickness.
Ukiwa mgonjwa, si kwamba madaktari wanasema nini kuhusu ugonjwa.
Faith is thinking
Imani ni kufikiria Mungu anasema nini kuhusu hali yako ya sasa hivi, kuhusu hali yako.
what God says about your current situation, about your current circumstance. That's what the Bible says, let all men be liars,
Hicho ndicho Biblia inasema. Ndio inasema hivi, watu wote wasiwe waongo, lakini Mungu awe wa kweli.
but God be the truth. May you have that measures of faith,
Naomba uweze kuwa na kiwango hicho cha imani ya kwamba Mungu atakutana na wewe katika hiyo hali yako unayohitaji.
that God be able to meet you at the point of your needs. He has everything that you need now.
Anacho kila kitu unachokihitaji sasa.
He has everything that I need now.
Ana kila kitu ambacho ninakihitaji sasa.
About this church, He has everything that this church needs.
Kuhusu hii kanisa, ako na kila kitu ambacho kanisa inahitaji.
In the area of youth,
Katika hali ya ujana, katika hali ya akina mama, katika hali ya wazee wote, chochote tunachohitaji kama kanisa, Mungu ana uwezo wa kutupa.
in the area of wamamas, in the area of wazee, whatever we need as a church, God is able to supply. So for us, we need to think
Kwa hiyo sisi tunafaa kufikiria ya kwamba ahadi,
that who promised is faithful.
aliyetoa hiyo ahadi ni mwaminifu.
Is faithful. So as a church, can we go to that level?
Kwa hiyo kama kanisa tuende katika hicho kiwango, kiwango cha baba zetu za imani Ibrahimu.
The level of our forefather Abraham. The Bible says he did not consider the deadness of Sarah's womb,
Biblia inasema hakuangalia hizo njia za Tera, lakini aliamini Mungu ya kwamba Mungu amesema na atafanya.
but he believed God that God who have said it, he'll do it. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
It doesn't matter your background.
Haijalishi jamii yako ni gani.
What do you think?
Unafikiria nini?
Paul is telling us, don't think highly of yourself.
Paulo anatuambia usifikirie zaidi juu yako.
In other words, he's telling us we should think highly about God, who is able to make a way, even where I don't see the way.
Na sasa anatuambia inafaa tufikirie zaidi kuhusu Mungu ambaye anaweza kutengeza njia pasipokuwa na njia.
I have to think about God, who is able to make a way, even where seems to be no way.
Lazima nifikirie kuhusu Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya njia pasipokuwa na njia.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The measures of your faith.
Vipimo vya imani yako.
Your faith will make God to intervene,
Imani yako itamfanya Mungu aingililie,
and your fear will make God not to intervene.
na uofu wako utamfanya Mungu asiingilie.
What is your fear today?
Uoga wako ni nini leo?
Maybe you are saying, the sickness that I'm in,
Labda unasema ugonjwa huu nao ni kumba.
doctors say this and this and this.
Madaktari wanasema hiki na hiki na kile.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't think highly of people.
Usifikirie zaidi juu ya watu.
Think highly of God. Bwana Yesu asifiwe.
Fikiria zaidi kuhusu Mungu. Praise the Lord.
Think highly about God.
Fikiria zaidi kuhusu Mungu.
Maybe you are thinking about your relatives will help you.
Labda unafikiria majamaa zako watakusaidia.
Don't think about your relatives.
Usifikirie kuhusu jamaa zako.
Think highly about God.
Fikiria zaidi kuhusu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
The measures of your faith.
Vipimo vya imani yako.
Bible says, by faith, all things.
Biblia inasema kwa imani kila kitu.
Doesn't say some things.
Hajasema vitu, baadhi ya vitu.
When I think highly about God,
Ukifikiria zaidi kuhusu Mungu, vitu ambavyo visivyowezekana bila shaka vinawezekana.
impossible things becomes possible. Things that does not exist,
Ukifikiria kitu ambacho hakiwezi kuwa, vinaanza kuwa.
they begin to exist. Dead things in our life, they will come back to life.
Vitu vikuu katika maisha yetu vitakuwa hai tena.
The measures of faith, thinking highly of God, thinking highly about the power of God, thinking highly about the wisdom of God.
Vipimo vya imani, kufikiria zaidi kuhusu Mungu, kufikiria kuhusu zaidi ya Mungu, kufikiria zaidi kuhusu njia za Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The measures of faith.
Vipimo vya imani.
We are going to see a good example in the book of Luke chapter 19.
Tunaona mifano katika kitabu cha Luka 19.
There was a man who was short.
Kuna jamaa mmoja alikuwa mfupi.
His name was Zacchaeus.
Jina lake alikuwa Zakayo.
The Bible says, let us turn to the book of Luke.
Biblia inasema Luka,
In the area where you are now,
katika hiyo sehemu ambayo ulipo sasa,
may you think highly about God.
naomba ufikirie zaidi kuhusu Mungu,
That is, He will help me in this situation.
kwamba Mungu atanisaidia katika hii hali.
May you think highly about God.
Fikiria zaidi kuhusu Mungu,
That you need God more than what you need, more than how you need money.
ya kwamba anahitaji Mungu zaidi ninavyohitaji hela.
Thinking highly about God.
Fikiria zaidi kuhusu Mungu.
Faith is about thinking about God. Bwana Yesu asifiwe.
Imani ni kuhusu kufikiria zaidi ya Mungu, ambacho amesema, sio kile watu wanasema, sio kile babu zako wanasema.
What he has said, not what people say, not what your grandparents say. Thinking highly about God.
Fikiria zaidi kuhusu Mungu.
When you think highly about God, where there is no way, is a professional God.
Ukifikiria zaidi kuhusu Mungu, mahali pasipokuwa na njia, yaani yeye ni Mungu aliyekuwa na tajriba, anatengeneza njia hapo.
He makes a way there. Even if you're passing through fire,
Japo unapita katika tanuri ya moto,
He's the fourth man in our fire situations.
yeye ametutangulia katika hali zetu.
Thinking highly about God.
Kufikiria zaidi kuhusu Mungu, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. When you think highly about God, you will not be depressed.
Ukifikiria zaidi kuhusu Mungu, hauwezi kuwa na fikra mawazo.
Many people today are depressed in their marriages
Watu wengi siku hizi wanapitia changamoto za kufikiria sana katika ndoa zao,
because they are thinking highly about their husband.
kwa sababu wanafikiria zaidi kuhusu waume zao.
They are saying, my husband has not done this,
Wanasema mume wangu hana hichi,
has not done this, this and this and this.
hajafanya hiki na hiki na kile,
My kid has done this and this and this and this.
mtoto wangu amefanya hiki na hiki na kile, mke wangu amefanya hiki na kile na kile, na mwisho wa siku unakuwa na stress.
My wife this and this and this and this. And at the end of the day, you become depressed. You cannot think highly about God
Huwezi kufikiria zaidi kuhusu Mungu alafu upitie shida ya mawazo.
and be depressed. Bwana Yesu asifiwe. You cannot think highly about God regardless of what you don't have or regardless of what you are having.
Huwezi kufikiria zaidi kuhusu Mungu, haijalishi kile kitu ambacho hauna ama kile ambacho unacho.
Thinking highly about God will open up your minds
Kufikiria zaidi kuhusu Mungu itafungua mawazo yako,
and you see a reason to thank God.
na tunaona sababu ya kumshukuru Mungu.
That's why the solution says,
Ndo maana Wathesalonike anasema sura ya 5:18, katika kila kitu, katika kila hali.
chapter 5 verse 18, in everything, in every circumstance. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hali zote.
In every situation.
Sijui unapitia hali gani.
I don't know what you're going through.
When you think highly about God, you tell God thank you for this situation.
Fikiria zaidi kuhusu Mungu, unamwambia Mungu asante kwa hii hali.
When you think highly about God, you tell God thank you for this job.
Fikiria zaidi kuhusu Mungu, unamwambia Mungu asante kwa hii kazi.
You will not complain about the job.
Hauwezi kulalamika kuhusu kazi.
You will not complain about the business.
Hauwezi kulalamika kuhusu biashara.
You will not complain because of your husband.
Hauwezi kulalamika kuhusu mwanaume wako.
You will not complain because of your wife.
Hauwezi kulalamika kuhusu mke wako.
You will thank God because that has caused the hand of God.
Utamshukuru Mungu kwa sababu hiyo ina mkono wa Mungu.
Thinking highly about God.
Fikiria zaidi kuhusu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thinking highly about God.
Kufikiria zaidi kuhusu Mungu, sio kujihusu wewe, sio kuhusu kazi yako, sio kuhusu akaunti yako, si kuhusu watoto wako, sio kuhusu familia yako.
Not about yourself. Not about the job. Not about the accounts. Not about your children. Not about the family. Thinking highly about God.
Kufikiria zaidi kuhusu Mungu.
When you think highly about God, God will meet you at the point of your needs.
Ukifikiria zaidi kuhusu Mungu, Mungu atakutana na wewe katika hali yako ya mahitaji, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakiwezekani na Mungu.
Because there's nothing that is impossible with God. Regardless of the fire in your life,
Haijalishi moto unaopitia, haijalishi hali yako.
regardless of the situation. Back to the book of Luke chapter 19.
Luka 19
We are seeing a man who is called Zacchaeus.
tunamwona huyu bwana mmoja anaitwa Zakayo.
The Bible says he was short, but deep in the heart, he was willing, he had that willingness to see God.
Biblia inasema alikuwa mfupi wa kimo, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anataka kumwona Mungu.
In other words, let me read the book of Luke chapter 19.
Kwa maneno mengine, Luka 19,
When you have that willingness,
ukiwa na hiyo hali ya kutaka,
that yes, I am in this situation, but I'm thinking highly about God, that He is going to meet my needs.
ndio nipo katika hii hali, lakini nafikiria zaidi kuhusu Mungu wangu, ya kwamba atakutana mimi katika mahitaji yangu.
Indeed, God is faithful.
Bila shaka Mungu ni mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
God is faithful. The Bible says, Luke chapter 19, Jesus entered Jericho,
Mungu ni mwaminifu. Yesu akaingia Yeriko,
and as he was passing through, a man there by the name Zacchaeus,
na alipokuwa anapita katika watu kulikuwa na mtu anaitwa Zakayo.
he was a chief tax collector,
Alikuwa ni mtoza ushuru na alikuwa ana mali sana.
and he was wealthy. Underline the verse 3. The Bible says, Zacchaeus wanted to see who Jesus was.
Na Zakayo alitaka kujua huyu Yesu ni nani.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika hali hiyo unaoipitia, tamani kutaka kujua Yesu ni nani.
In every situation you are going through, desire to know who Jesus is.
Ninapopitia mapito haya, Yesu ni nani?
When I'm going through this situation, who is Jesus?
Ninapopitia magonjwa, nimesikia Yesu anapona, niwe na shauku ya kuona akiniponya.
When I'm going through sickness, I have heard Jesus heals. I have to have the desire to see Jesus healing me.
Ninapopitia changamoto, niwe na shauku.
When I'm going through these challenges, I have to have the desire.
Biblia inasema kwamba he wanted to see who Jesus was,
The Bible says alitaka kuona Yesu alikuwa nani, lakini alikuwa mfupi.
but he was short. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Regardless of the obstacle,
Haijalishi changamoto zako, ukiwa unatamani kumwona Yesu, you love to see him.
if you are willing to see Jesus, utamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Regardless of the challenge, regardless of the obstacle,
Haijalishi changamoto, haijalishi vizuizi.
Bible says he was short and he could not see over the crowd.
Biblia inasema alikuwa mfupi na hangeweza kuona kupita juu ya halaiki ya watu.
Verse 4.
Mstari wa 4.
So he went ahead and climbed a sycamore tree
Kwa hiyo alienda mbele na akapanda mti ili aweze kumwona Yesu.
to see him, since Jesus was coming that way.
Kwa sababu Yesu alikuwa anapitia hiyo njia.
Verse 5. When Jesus reached the spot,
Mstari wa 5. Mungu alipofika hapo, Yesu Kristo aliangalia juu na akamwambia
he looked up and said to him, Zacchaeus, come down immediately.
Zakayo, njoo, njoo, shuka mara moja.
I must stay at your house today.
Leo nitakuwa mgeni kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu hakumwambia nitakuja kwako kesho.
Jesus did not tell him, I'll come to your house tomorrow.
Yesu hakumwambia nitakuja kwako next week.
He did not tell him, I'll come to your house next week.
Hakumwambia nitakuja kwako mwezi ujao.
He did not tell him, I'll come next month.
Yesu alisema kwamba leo.
But he said today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
When you think highly about God, today you will see the salvation of God.
Ukifikiria zaidi kuhusu Mungu, leo unaona kuokolewa kwa Yesu Kristo.
Today you will see Him making a way for your life,
Leo utamwona akitengeneza njia katika maisha yako, mahali pasipokuwa na njia.
even where seems to be no way. When you think highly about God, you will see God in that situation.
Ukifikiria zaidi kuhusu Mungu, utamwona Mungu katika hiyo hali.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
He was short,
Alikuwa mfupi,
but he had a willingness to see God.
lakini alikuwa na shauku ya kumwona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ufupi wako haufai ukuzuie,
Your shortness should not be your obstacle.
haufai ufanye ukata tamaa.
You are not supposed to give up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wengi wamekata tamaa kwa ufupi wa maisha yao.
A lot of people have given up because of their shortness in life.
Ufupi wa kipesa umefanya waache kuomba.
The shortness of money has made you not to pray.
Ufupi wa kukosa kazi umefanya wamuone kana kwamba Yesu si mwema.
The shortness of lacking job has made you see like Jesus is not good.
Ufupi wa shida katika familia
The shortness of challenges in the family
umefanya watu waache kuona wema wa Yesu katika maisha yao.
has made people not to see the goodness of God in their lives.
But as you think highly about God, He's able to change the table.
Unapofikiria zaidi kuhusu Mungu, anaweza kubadilisha hiyo hali.
He's able to change the way you think.
Anaweza kubadilisha jinsi unavyofikiria.
The only thing is have that willingness.
Kitu kimoja ni hiki, kuwa na hiyo shauku.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie mwenzako, be willing to see God.
Tell your neighbor,
Have that willingness.
hiyo hali ya kutaka kumuona kuwa nayo.
Regardless of how short you are,
Haijalishi jinsi ulivyo mfupi, utamwona Yesu Kristo.
you can see Jesus. Regardless the period of your challenge,
Haijalishi katika kipindi hicho cha changamoto zako, haijalishi umekuwa hapo katika muda upi,
regardless of how long you have been there, regardless of who have said what, so long as you have that willingness,
haijalishi watu wamesema nini, ili mradi umeshaamua, utamwona Mungu.
you can see Jesus. You can experience grace.
Utakuwa na hiyo neema, utakuwa na hiyo nguvu yake, utahisi upendo wake.
You can experience His power. You can experience love. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui ufupi wako uko katika eneo gani,
I don't know your shortness is in which area,
lakini kama uko na shauku,
but if you have a desire, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na shauku ya kumuona Yesu, utamuona katika maisha yako.
If you have the desire to see Jesus, you will definitely see him in your life.
Katika maisha ya kifedha,
In the financial life, the Bible says Jesus is the same yesterday, today, tomorrow and forevermore.
Biblia inasema kwamba Yesu ni yule jana, leo, kesho na hata milele. Aliyetenda pale kale
Who did it long ago, you can do it today.
anaweza fanya leo. Lakini siri ni kwamba
The secret is,
I need to have that willingness not to see people.
lazima tuwe na hiyo shauku, si kuwaona watu.
The Bible says he wanted to see Jesus.
Biblia inasema alitaka kumwona Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Whom do you want to see in your situation?
Unataka kumwona nani katika hali yako?
Whom do you want to see in that challenge of your family?
Unataka kumwona nani katika changamoto ya familia yako?
Whom do you want to see in the work of your hands?
Unataka kumwona nani katika kazi ya mikono yako?
Whom do you want to see in that business?
Unataka kumwona nani katika biashara yako?
May you think highly about Christ.
Naomba uweze kufikiria zaidi kuhusu Yesu Kristo.
May you think highly about God.
Ufikirie zaidi kuhusu Mungu.
May you think highly about the cross
Ufikirie zaidi kuhusu na hiyo kazi ya msalaba ya Mungu.
and the work of cross. Because when you think highly about Him, you will see Him.
Kwa sababu unapofikiria zaidi kuhusu Mungu, bila shaka utamuona.
Zacchaeus had that willingness to see Jesus.
Zakayo alitamani kumwona Yesu, na mwisho wa siku Yesu akamwambia leo.
And at the end of the day, Jesus said, today. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo, si kesho.
Today, not tomorrow.
There are things we need to overcome in our life to be able to see Jesus in our life.
Kuna vitu ambavyo tunafaa kushinda katika maisha yetu ili tuweze kumuona Mungu katika maisha yetu.
The book of Proverbs says there are six things that God hates.
Mithali inasema kuna vitu ambavyo Mungu anachukia.
We cannot see God. Let me read this.
Hatuwezi kumuona Mungu.
The book of Proverbs chapter 6. For us to see God, there are things that we need to do away.
Mithali sura ya 6, ili tuweze kumuona Mungu kuna vitu ambavyo tunafaa kuviacha.
We need to change attitude and begin to think highly about Christ.
Tubadilishe mtazamo wetu, tuanze kufikiria zaidi kuhusu Yesu.
Proverbs chapter 6,
Mithali sura ya 6
verse 16. The Bible says there are six things the Lord hates.
16. Kuna vitu 6 ambavyo Mungu anachukia.
Jambo la kwanza,
The first thing,
hot eyes, a lying tongue,
macho ya kutamani, ulimi wa kudanganya,
hands that shed innocent blood,
vitu ambavyo vinamwaga damu isiyokuwa na
a heart that devises wicked schemes. Moyo unaowaza mabaya.
moyo unaowaza mabaya. Oh yes.
Feet that is quick to rush into evil.
Miguu ambayo ipo na haraka ya kukimbia kuingia kwenye dhambi.
Yes, we want to see God.
Ndio nataka kumwona Mungu.
Jeremiah is telling us, circumcise yourself.
Yeremia anatuambia jipitisha tohara wewe mwenyewe.
Yes, I have that willingness, but I have responsibility.
Ndio ninataka kumuona, lakini nina Nina majukumu ndiyo.
Nina jukumu to change the way I think about other people.
Kufikiria jinsi nafikiria kuhusu watu wengine.
You cannot think that people are evil
Huwezi kufikiria ya kwamba watu ni wabaya alafu unachukia watu
or you are hating people and thinking you can see God.
na ufikirie utamwona Mungu.
You cannot be pride
Uweze kuwa na hiyo hali ya kujiinua na umuone Mungu.
and see God. You cannot walk in unforgiveness and see Christ.
Uweze kutembea katika hali ya kutosamehe na umuone Yesu.
You cannot love this world of today
Uweze kupenda dunia ya sasa zaidi ya mbingu na umuone Yesu.
than heaven and see Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You can see God in that shortness that you are here.
Unaweza kumwona Mungu katika ufupi huo ulio nao, katika hiyo hali.
In that situation, pride is an obstacle.
Yaani kujiinua ni kizuizi.
And forgiveness is an obstacle.
Kutosamehe ni kizuizi.
Yes, you are short, but you can see God.
Ndio we ni mfupi, lakini unaweza kumwona Mungu.
Have that willingness
Kuwa na hiyo hali ya kutamani,
that willingness to see Christ, that willingness to see Jesus in your situation.
hali ya kutamani ya kumwona Yesu, kutamani kumwona Yesu katika hali yako.
Zacchaeus was short, but because of the willingness, Jesus declared to him, today.
Zakayo ndio alikuwa mfupi, lakini kwa sababu ya kutamani kwake Yesu akamwambia leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Not Monday, today.
Sio Jumatatu, leo.
So what is your situation today?
Kwa hiyo hali yako ni gani leo?
What is challenge that you're having now?
Ni changamoto gani unayopitia sasa?
May Jesus see your heart
Naomba Mungu Yesu aweze kuona moyo wako, aweze kuona kutamani kwako.
and see that willingness whereby you are saying, I am in this financial situation, but I want to see Jesus in my finance.
Ukiwa unasema ndio ninapitia katika hali ya hela, lakini nataka kumuona Yesu katika fedha.
Yes, I have these family situations, but I want to see you, Jesus, in my family situation.
Ndio napitia katika changamoto ya familia, lakini nataka kuona wewe Yesu katika changamoto za familia.
Yes, I'm passing this in my life, but I want to see Jesus in my life.
Ndio napitia hii katika maisha yangu, lakini nataka kumuona Yesu Kristo ndani ya maisha yangu.
Zacchaeus was short,
Zakayo ndiye alikuwa mfupi,
but because he was thinking highly about God,
lakini kwa sababu alikuwa anafikiria zaidi kuhusu Mungu,
he did not think highly about the situation that he is in.
hakufikiria zaidi kuhusu ile hali aliyokuwa nayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Today, you will see
Leo utaona
my salvation.
wokovu wangu.
Thinking highly about God.
Kufikiria zaidi kuhusu Mungu.
So as I finish, my brother, my sister,
Ndugu yangu, napomalizia,
no matter the situation that you are in,
haijalishi hali unayopitia, unaweza kumwona Yesu.
you can see Jesus. You can experience the love of Christ.
Unaweza kuhisi kukua katika hiyo hali ya upendo wa Mungu.
You can experience the forgiveness of Christ.
Utaweza kupitia hiyo katika hali ya kusamehe ya Mungu.
You can experience the grace.
Utakuwa na neema,
At the end of the day, you can say, come and see what the Lord has done.
na mwisho wa siku utasema njoo na uone ambacho Mungu amefanya.
Not what I have done.
Sio kile ambacho nimefanya, sio kile kitu ambacho hela zangu zimefanya, sio kitu ambacho watu wamefanya, sio kitu ambacho kampuni yangu imefanya, sio kitu ambacho biashara yangu imefanya.
Not what my finance has done. Not what my people has done. Not what my company has done. Not what my business has done. But come and see what the Lord has done.
Njoo mkaone ambacho Mungu amefanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Imani ni kufikiria juu kuhusu Mungu.
Faith is thinking above about God.
Kuwa na uoga ni kuangalia hali yako ya leo na unafikiria kama mwanadamu, and you begin to handle that situation as a human being.
Having fear is looking at your situation today and you will think like a human being. Na unaanza kushughulikia hiyo hali kama binadamu.
You can overcome that obstacle.
Unaweza kushinda hiyo changamoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Just make a decision that from today, I will not think highly about people.
Fanya uamuzi ya kwamba kuanzia leo sitafikiria zaidi kuhusu watu, nitafikiria zaidi kuhusu Mungu.
I will think highly about God. I will not think highly about my relatives.
Siwezi kufikiria zaidi kuhusu jamaa zangu, nitafikiria zaidi kuhusu Mungu.
I will think highly about God. I will not think highly about the job.
Sitafikiria zaidi kuhusu kazi yangu, nitafikiria zaidi kuhusu Mungu, kwa sababu kitu ambacho nakifikiria zaidi, hapo ndipo upendo wako ulipo.
I will think highly about God. Because whatever you think highly of it, that's where your love is. Kile unachokifikiria zaidi, hapo ndipo upendo wako upo.
What you think about, that's where your love is.
Ukifikiria zaidi kuhusu pesa, upendo wako wa pesa utakuwa juu
When you think more about your money, that's where the love of money will be higher than the love of God.
kuliko upendo wa Mungu. Think highly about God.
Fikiria zaidi kuhusu Mungu, na katika haya maisha atakubariki, na baada ya haya maisha kuna uzima wa milele.
And in this life, He will bless you. And after this life, there's eternal life. Ukifikiria zaidi kuhusu biashara yako, utapenda biashara sana kuliko Mungu.
When you think more about your business, you will love your business more than God.
Ukifikiria zaidi kuhusu maisha yako, utajipenda sana kuliko Mungu.
When you think more about your life, you will love yourself more than you love God.
Mungu atakuwa anakuja namba 2, namba 3.
God will become in position 2, 3.
And that is where you find in the book of Haggai, anasema hivi ya kwamba mnavaa nguo lakini bado mko na baridi.
Na hapo ndipo unapata kitabu cha Hagai. He says, You dress, But still you're feeling cold.
Mnafanya kazi sana, lakini mifuko imetoboka.
You're doing a lot of work, But your pockets are spoiled.
Sijui kama umeshaweka pesa kwa mfuko uliotoboka.
I don't know if you ever put the money in your pocket that is nowhere.
Unatafutanga
You just look for it
kila mahali, hata mahali haukupitia unafikiri ulipitia huko.
Everywhere.
Hivyo ndivyo Mungu anafanyanga.
That's how God works.
Ukiweka kazi yako mbele, mawazo yako yote iko kwenye kazi yako, iko kwenye pesa zako, Mungu atakuruhusu ufanye kazi,
When you value your work, your thoughts about your work, your money, God will allow you to work.
Ufanye usiku mchana,
You work day and night,
lakini utakuwa unapata kila mahali ni deni.
But you will be having debt everywhere.
Hustler,
Hustler Fund, Fuliza,
Fuliza, mobile loans, kila mahali, Kwa chama unakopa hata bwanako na unashindwa na kurudisha, hata unakopa bibi,
everywhere. Chama, you are indebted to your husband, your wife as well.
No, huonekanangi.
Yeah, you're not seen.
When you think highly of yourself,
Ukifikiria zaidi kuhusu wewe,
it bring a curse.
Ya hiyo ni laana.
It bring a curse of God, not a curse of a man.
Inaleta laana kutoka kwa Mungu.
Mungu ataruhusu tu ufanye kila kitu, lakini yeye amejua amekuwekea break.
God will allow you to do everything, but He knows He has put a boundary for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.